What is going on? Huh? What is the meaning of all this? Mbona unaniita tuongee nyuma ya store and yet you know very well that I have an office? Why don't you just come to my office you talk?
Hiyo ofisi yako iko na masikio kwa kila ukuta. There's no way ningekuja huko tuongelele.
What do you mean by saying that ukuta za ofisi yangu ziko na masikio? Huh?
What I mean is, every time that you're having a conversation with anyone, there's always an intruder who is listening to the conversation.
Huh.
At first, it was KADUSKO. Yesterday, when I was speaking to you, KADUSKO was outside there listening to everything that we talked about. Now today, while you were speaking to Jonte, Madam Sharon was outside there listening to every single thing that you talked about.
Madam Esther, did you say Madam Sharon?
Mm-hmm.
My wife?
Yes.
Who told you she was listening?
She came to the staff room and told me everything that you said.
No, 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 no. Madam Esther, you're confusing me. I'm getting confused. Why do you say that Madam Sharon was listening to our conversation and yet when she entered the office, she never talked about what we were talking about with Jonte? Hakuongelelea hiyo maneno.
I guess she was pretending ndo usijue alikuwa anakusikiza.
But why should she pretend?
So that she can find the truth for herself because she no longer trusts you. Madam Sharon alikuja kwa ofisi yako kukuonyesha ile simu alipata Jonte nayo. But when she heard you saying that that phone has a video that could destroy your marriage or your relationship, she decided to hide the phone so that she can go and watch the video.
No, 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 no. I can't believe this is happening. I can't believe this is happening. Yani, I was thinking mambo inaendelea vizuri, kumbe ni kuharibika inaharibika.
Do you recognize this phone? From the look on your face, I've already gotten the answer. I know you're asking yourself how I found it. I found it from one of your friends.
Ai, nani huyo?
Jonte.
Jonte?
Yes, Jonte. Jonte is the one who stole this phone from you.
Jonte?
Yes, and the shocking part is that he was sent by Mr. Odundo.
Ai, mwalimu ulijua aje?
I was going for suspension letter in the principal's office. Nikasikia wakiongea, meaning they are working together. And because they are working together, I would like to make a deal with you.
Deal gani hiyo?
Nilisikia Mr. Odundo akisema kwa hii simu kuna video yenye inaweza break our marriage. But I'm unable to watch that video because this phone has a password.
I mean, I don't know, I mean mambo ya password sijui. Kama umeniita hapa juu ya password, sijui mambo ya password.
Come on, KADUSKO, come on. I know you know that password because ulikuwa na hii simu. So, wewe niambie password ya hii simu niwatch hiyo video, alafu nitakulipa. Unaona aje? Unaona aje?
Madam Sharon alienda 3 North na hiyo simu. Anataka KADUSKO amwambie hiyo password.
There is no way KADUSKO ataambia Madam Sharon password hiyo simu. There is no way.
And how sure are you?
Because I did everything that KADUSKO asked me to do. Everything. For example, Madam Esther, I wore school uniform. Mimi mwenyewe nilivaa sare za shule. I went on and cleaned the classroom. After cleaning the classroom, I carried the lockers on my back while singing for them.
Wait. You sang for the lockers?
Of course, yes, I did.
How?
La, la, to, to, la, la. La, la, to, to, la, la. La, la, to. You know, I can't believe I was singing for the lockers. Nakwambia zile vitu kwa KADUSKO amenifanyisha hii shule, I will never forget. But what I am very sure of, KADUSKO hawezi kuambia Madam Sharon password hiyo simu. Hawezi.
Mr. Odundo, how sure are you? How sure are you? Madam Sharon alisema atapatia KADUSKO a good amount of money. Ndio mwambie hiyo password.
Yeah, because money is the only thing that can change KADUSKO's mind.
And that's why you have to go and look for KADUSKO and try to convince him asimpatie your password. Juu mimi siwezi taka Madam Sharon ajue mimi ni mpango wako wa kando.
No, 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 no. She will never know. I can't allow her to know. I can't allow that to happen. Madam Esther, I want you to listen to me. Umesema Madam Sharon ameenda 3 North.
Ako 3 North.
Kwa darasa kina Kadusko. Okay, let me go there and look for Kadusko by myself. Sawa? Wacha niende kwa darasa yao nimtafute kabla afungue mdomo yake. You just let me handle everything, okay? Sawa? Yeah. Just let me handle everything.
Jonte, ukikuja klasa hujakutana na Kadusko akiwa na Madam Sharon?
Sijapatana na wao.
Ai. Kwani Madam Sharon amepeleka wapi Kadusko? Juu kusema kweli, me I'm worried about him.
Angie, but I don't think it is something serious. Juu kama ingekuwa kitu serious, Madam Sharon unaona venye amekuja Kadusko mara ya pili angempiga. Lakini amekuja tu akamwambia, "Kadusko, follow me." So, you shouldn't be worried. Me, I'm sure Kadusko ako poa.
But
Kadusko. Where is Kadusko? Where is Kadusko? Hey, nyinyi, can you raise up your heads and tell me where is Kadusko? Chantel, wewe ndio umekaa mahali pake. Where is he? Eh? Eh, bungelelea kwako. Where is he? Where is he?
Cha, Madam Sharon alikuja akaita Kadusko akaenda.
Wakaenda na yeye wapi?
I don't know, alimwambia tu amfuate.
Something is not right. Na kulingana na vile nimekula samaki mingi, I can smell something fishy.
Pia mimi kuna jambo nimeanza kuhofia, naona jambo hilo si nzuri kabisa. Jonte, ulipoenda kwa ofisi ya principal, kuliendaje ulipomwambia kwa Madam Sharon alipata na simu?
Wait, Mustafa. Ebu ngoja. Unaongelelea simu gani?
Tafadhali Kadusko, niambie tu your password ni watch video alafu nitakulipa basi.
Unanilipa ngapi?
500.
500?
Eh.
Wako na kichwa mzuri wewe, unanilipaje 500?
Kadusko, can you mind the way you're speaking to me? I'm still your teacher.
Yes, you are my teacher, lakini how can you pay me 500 shilling? Unalipaje 500? Yaani umeleta hapa mwalimu undanganye na 500. Do I look like 500 shilling? I'm too expensive. 500 ni nini sasa? Kama huwezi fika bei yangu, kwenda mimi na dealing na mamilioni.
Okay, basi, so how much do you want?
Kwa hiyo 500 yako ongeza zero mbili.
Kadusko, 50,000.
Only.
Kadusko, 50,000 is a huge amount of money.
Oh, it's a huge amount of money, so you cannot afford.
Sindio?
Eh? Pia sasa sio mambo ya password. Bye bye. Kama ni huge.
It's alright basi, rudi nitakulipa basi. Kuja basi. Aya, shika basi uniweke password.
Hapana, before sijakuwekea password, you must pay the deposit first. Nitumie 25,000 kwa simu, kwa line yangu, and then the next 25,000 utanitumia after nimekuwekea password before watch your video.
Aya, sawa basi.
Sawa sawa? Eh, nitumie kwanza, I don't trust you.
Okay, sawa basi. Niambie namba.
07 00 00 89 14. Na madam usijaribu kureverse.
Siwezi reverse. Nimetuma, imeleta Quinta Wamboi.
Quinta Wamboi?
Yes.
Hiyo ni jina ya mamangu, you know, line yangu nimeregister na ID namba yake. So ndio maana imeleta jina Quinta Wamboi, lakini hiyo ni kama imefika.
Aya, sawa basi, shika uniweke password.
Okay, let me kwanza confirm kama umetuma hiyo pesa yote.
Confirm haraka because I really need to watch that video.
Acha ni confirm, unajua wewe. I don't trust you that much.
Kadusko, yani unakujanga na SIM card shule?
Yes, I come with my SIM card. Unajua shule wanafunzi wanakuanga na masimu. So mimi nakujanga na SIM card, naomba mwanafunzi simu, naweka kwa simu yake na communicate na mtu mwenye nataka. Very simple.
Hebu harakisha.
Acha ni confirm madam. Bas, ndio hii ile memory card yenye nilikopi hiyo video. Kwanza siwezi taka Madam Sharon aone hiyo video ya principal na Madam Esther. Juu akiona hiyo video atajua ukweli. Na akijua ukweli, I will not be able to blackmail Mr. Odundo. So what I'm going to do, nitaficha hii memory card, alafu ni delete video yenye iko kwa hii simu ndio Madam Sharon asione. But how am I going to delete the video na ako hapa? Exactly.
I know what I'm going to do. Wacha kwanza niangalie kama ametuma hizo pesa.
Hebu harakisha.
Madam, ndio namalizia, relax. Wacha nikuwekee hiyo video sasa tu uone. Wacha kwanza ni confirm madam sasa.
Sawa, Confirm mbio mbio mbio.
nimeshaeka line. Madam. Yaani tena unanitumia 250.
250?
Unanitumia 250.
Sorry, labda nimesahau kuweka hizo zero mbili za mwisho.
Ah, umesahau aje pia wewe? Tumeelewana nitumie 25,000 unaniambia umesahau. Ulikuwa unataka kunicon, si ndio?
Siwezi kukon Kadusko, pole basi, wacha nikutumie.
Ulikuwa unataka kunicon wewe.
Pole. Pole basi, wacha nikutumie.
Wewe acha kujifanya mjanja. Kwani takataka unalipa?
Kadusko, pole.
Hebu nitumie pesa yote, mo jifanya mjanja. Tuma pesa yote, ukadhani sina line.
Hebu niambie namba.
07 00 00 84 14. Wanitumia hapa 250, kwani takataka unalipa?
Ah, nimetuma.
Ah, nice one, zimeingia madam.
Aya, sawa basi.
Zimeingia.
Niweke password.
Sharon Wabua. Acha nikuwekee password sasa watch your video madam. Are you ready?
Yes, I'm ready.
Sawa, in 1 2.
Kadusko! Kadusko, sasa nini mbaya na huyu? Ah.